Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala jamii awliyai llah ajmain. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu fawatihahu wa khawatimahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min sharri kullihi fawatihihi wa khawatimihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa na'udhu bika minan nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu 'abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa anta almusta'an wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna binuri al-fahm wa hassin akhlaqana bil-hilm وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, maudhui yetu ya leo kama ambavyo imetanguliwa kutajwa na kuelezwa kwa neno la Kiarabu inaitwa al-ithar, na kwa Kiswahili tunasema ni kupendelea watu wengine zaidi katika kupata manufaa, kupata kheri, kuwapendelea wengine zaidi katika kuwaepusha na shari na kuwalinda na kuwakinga na matatizo kuliko mtu kutanguliza nafsi yake. Hiyo ndiyo mada yetu ya leo. Tukianza na maudhui hiyo, kwanza kabisa ningelipenda kulieleza hili neno lenyewe al-ithar, ambalo ni neno tunalizoea kulitamka na kulisoma katika Qur'an, lakini pengine tunakuwa hatujalifahamu kama ndio hili ambalo tunalizungumza hivi sasa. Al-ithar kilugha hii inakuwa ni masdar, yani ni jina la kitendo kinachosomeka katika kitendo kilichopita. Fi'il madhi inakuwa ni athara, na katika fi'il mudhari, yani kitendo cha simple present kinakuwa ni yu'thiru. Kwa hivyo athara yu'thiru, kwa maana ya kwamba maana yake ni at-taqdim wal-dim, maana yake ni kutanguliza. Ikhtiyar maana yake ni kuchagua, na ikhtisas maana yake ni kukihusisha kitu, husisha hichi zaidi badala ya vingine. Hivyo hiyo ndio maana, yani akamchagua au aliza au akamhusisha au fadhalahu, akamfadhilisha kuwa bora kuliko wengine. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, yani bali nyinyi tu'thiruna alhayata ad-dunya, yani mnatanguliza zaidi maisha ya dunia, au mmeyafadhilisha zaidi maisha ya dunia, au mmeyachagua bora zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira. Kwa hivyo hiyo ndio maana yake kilugha. Tukija katika maana ya kisheria, anasema an tuqaddima ghayrahu, an yuqaddima al-insanu ghayrahu ala nafsihi, ni mtu kumtanguliza mtu mwingine kuliko nafsi yake, fi naf'i lahu, katika kumpatia manufaa, wadaf'i anhu, na katika kumkinga na madhara. Na kitendo hichi kumtanguliza mtu mwingine katika kumpatia manufaa au kumtanguliza mtu mwingine katika kumlinda na kumkinga na madhara, huwa nihayatu fil ukhuwa. Jambo hili linaonyesha mwisho na upeo wa udugu wa kimapenzi na huyo unayemtanguliza katika kumpatia manufaa au katika kumkinga kutokana na matatizo haya. Jambo hili linaonyesha upeo wa mwisho kabisa katika udugu na mapenzi baina yako wewe na mtu huyo. Tukija Katika Uislamu tunalizungumzia neno hili ithar. Anasema al-itharu fil islami huwa tafdhilu al-ghair ani nafsi, yani ni kumfadhilisha mtu mwingine naona kuliko mtu nafsi yake, wa taqdimi maslahi yake yeye yule mtu dhati kabisa, ala darajati as-sakha, ni stage ya juu kabisa ya ukarimu, wa akmalu anwa'i aljud, na ni aina ya ukamilifu zaidi ya ukarimu, wa manzilatun adhima, na ni daraja ya juu kabisa, min manazili al-ata, katika daraja za utoaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala suala hili la ithar amelihimiza katika sehemu nyingi katika Qur'an. Miongoni mwa sehemu hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake Mwenyezi Mungu anapokisifu kitu basi huwa hicho kitu manake anakiamrisha itekelezwe, na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokiponda, anapokisema vibaya kitu, manake ni kwamba anaamrisha kitu hicho, anakataza kisifanye, watu wakiepuke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an akitusifia wale watu ambao wanafadhilisha kutatua shida na tabu za watu wengine kuliko nafsi zao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, yani wanalisha chakula pamoja na kwamba ala hubbihi, pamoja na kwamba wao wana shida nacho kile chakula, wanakipenda, wanakitaraji kutatua na wao njaa zao, lakini wao pamoja na hivyo wameona bora kuwalisha watu wengine. Anasema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawalisha maskini, wanawalisha mayatima, na wanawalisha mateka waliotekwa, wanawalisha hao, wanawatanguliza kuwaondosea hao njaa kuliko nafsi zake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, ile neno ala hubbihi, pamoja na kwamba wao wanakipenda kile chakula, wanakitamani, wana shida nacho, wanakihitajia, lakini pamoja na mahitaji yao wametanguliza kuwalisha watu wengine. Kwa hivyo hii aya inawasifu watu watoaji kama hao ambao maneno yao inakuwa kwa nini wanatoa hivyo? Mwenyezi Mungu anataja, anasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wanatoa na huku wanasema hakika sisi tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hatutaki kutoka kwenu jazaan, malipo, wala hatutaki shukurani, hatutaki kushukuriwa wala kusifiwa, lakini tunatoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha umuhimu wa watu hawa wenye kutoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na wanatoa pamoja wako na dhiki na shida ya hicho wanachokitoa, lakini wamependelea, wameona bora zaidi kusaidia watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anatuzungumzia katika Qur'an, katika kauli yake anavyosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale ambao wametayarisha makazi, wametayarisha na iman kabla ya kuwajia wao muhajirin, yuhibbuna man hajara ilaihim, wakiwa wanawapenda wale wenye kuhamia kwao, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wale ikawa hawapati katika vifua vyao, hawahisi katika nyoyo zao hajatan, hawaoni shida, hawaoni dhiki, hawaoni tabu, mimma utu, kutokana na vile vitu walivyopewa wale wageni. Yani muhajirina walipokuja zao Madina kwa Ansar, walipokewa naona kwa nyoyo kunjufu, wakapatiwa misaada, wakapewa makazi, wakapewa kila kitu ili kuweza kuwa support katika maisha yao. Kwa hivyo wale wenyeji wa Madina hawakupata dhiki katika nafsi zao kwa vile walivyopewa muhajirin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, yani waliwapendelea zaidi wale muhajirina kuwapa na kuwasaidia kuliko nafsi zao, walau kana bihim khasasa, pamoja na kuwa miongoni mwao katika wale ansari walikuwa wana dhiki na shida ya maisha. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena katika aya nyingine, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi. Yani sio wema peke yake kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi wakati wa kusali, lakini wema vile vile ni mtu kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, kuamini malaika na kuamini vitabu na kuamini manabii, na vile vile wakatoa mali zao ala hubbihi, wakatoa mali zao kwa ajili ya kusaidia watu wengine, ala hubbihi, pamoja na mapenzi yake mtu aliyokuwa nayo, pamoja na shida yake aliyokuwa nayo, lakini bado akaamua kutoa kusaidia watu wengine. Kwa hivyo aya hii vile vile inahimiza na kusifu wale wenye kutoa mali, pamoja na kwamba wana shida nazo, wanazihitajia, lakini wakazitoa kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Lakini pia tukiachilia mbali aya za Qur'ani kama hizo, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam naye katika kauli mbalimbali anahimiza swala hili, kama vile ambavyo tunaona katika hadithi anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasul Allah, akasema yule mtu kumuuliza Mtume akamwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu sadaqatin a'dham ajra, ni sadaka ipi iliyokuwa ina ujira mkubwa zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra wa ta'malu alghina. Anasema sadaka iliyokuwa bora kabisa ni ile sadaka ambayo utaitoa ukiwa wewe uko mzima na afya, ukiwa unazo hisia za ubakhili ndani ya nafsi zako kwamba unataka ile mali ibaki kwako, unahisi hamu ya kuibakisha ibaki kwako, lakini ukaitoa hivyo hivyo. Takhsha alfaqra wa ta'malu alghina, yani unahofia kuwa fakiri, kufukarika, unaogopa kufilisika, wa ta'malu alghina, na unataraji kwamba upate uwe tajiri, lakini bado wewe ukatoa. Basi hii ndiyo sadaka iliyokuwa a'dhamu ajran, yani hii ina ujira mkubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wala tumhil, wala usisite kutoa, yani usidorore kutoa, usiweke muda, nitatoa kesho, nitatoa kesho, nitatoa kesho. Hatta idha balaghatil hulquma, mpaka ikaja ikafika roho yako katika koo inataka kutoka, kulta, hapo sasa ukaanza kusema lifulanin kadha wa lifulanin waqad kana lifulanin. Hapo tena unaanza kupiga mafungu, unaona roho inaanza kutoka, ndo unaanza kusema jamani, mpeni fulani kiasi kadha na fulani na fulani ilikuwa nimpe kadha. Usisubiri muda huo, lakini muda ulionao uko sahihi, huo huo utumie kwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An Abi Hamza Anas ibn Malik an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yaani hatoamini mmoja wenu mpaka pale atakapoweza kumpendelea ndugu yake Muislamu kile ambacho anajipendelea yeye katika nafsi yake. Kwa hivyo ili mtu apate ukamilifu wa imani, apate daraja ya juu kabisa ya imani, hawezi kufikia daraja hiyo mpaka atakapoweza kuwatanguliza ndugu zake Waislamu katika shida zao, katika matatizo yao, kama vile anavyojipendelea yeye mwenyewe nafsi yake. Pia vile vile masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu juu yao, walikuwa wapo mbele kabisa katika kutekeleza kitendo hichi cha Īthār, kuwasaidia watu wengine zaidi kuliko nafsi zao. Na mpaka ilifikia wakati mwingine masahaba walipoteza roho zao, walipoteza uhai wao na maisha yao, lakini kwa sababu ya kujali maslahi ya watu wengine zaidi. Tukimwangalia, tukija katika hadithi moja ya sahaba anaitwa Hudhaifa al-Adawi. Huyu Hudhaifa al-Adawi yeye alihudhuria katika vita vilivyokuwa vikiitwa Al-Yarmouk, Ma'arakatu al-Yarmouk. Alipokwenda katika vita hivi, baada ya kumalizika vile vita, ikawa baadhi ya masahaba wamepigwa, wamejeruhiwa sehemu mbalimbali. Akatoka Hudhaifa akiwa amebeba kiriba chake cha maji pamoja na kikopo cha maji cha kuchotea yale maji, anakwenda kumtafuta ibnu ammihi, anakwenda kumtafuta mtoto wa ammi yake ili aweze kumsaidia maji kama atamkuta katika jangwa lile la vita walipokuwa wanapigana. Kwa hivyo akawa anasema, in kana bihi ramaq saqaituhu min alma, nikimkuta ndugu yangu huyu ibn ammi yangu basi nitamnywesha, kama nitamkuta ana kiu anataka maji nitamnywesha katika maji haya. Kwa hivyo akaenda akatafuta tafuta, akamkuta, akamgeuza hivi, anasema wamasahtu bihi wajha, anasema nikampangusa uso wake, fa idha ana bihi yashna, nikamkuta kwamba anaonyesha ishara ya kutaka maji. Faqultu, anasema nikasema, asqika, fa ashara ay naam, je, nikunyweshe maji? Akamwashiria ndio, ninyweshe. Fa idha rajulun yaqulu ah ah, fa ashara ibnu ammi an antaliqa bihi ilayhi. Wakati anataka kumnywesha, basi akasikia mtu mwingine karibu na yeye anaugua kwa sauti ya maumivu na kwa hali ya kuhisi kwamba anataka maji, anasema ah, ah. Katika hali kama hiyo, yule ibnu ammi, mtoto wa ammi yake Hudhaifa, akamwashiria Hudhaifa kwamba nenda kamhudumie yule, kamsaidie yule. Kwa hivyo yule anasema akaondoka pale, akamwacha ibnu ammihi, akamfuata mtu mwingine. Alipofika, faidha huwa Hisham ibn al-As, alipofika akamkuta akiwa ni Hisham ibn al-As, akhu Amru ibn al-As. Yani huyo alikuwa ni Hisham ibn al-As, ndugu yake Amru ibn al-As. Anasema faataituhu, nikamwendea pale nikamshika. Fakultu, nikamwambia asqika, je, nikunyweshe? Naona kabla hajajibu, fasamia akhar faqala ah ah, faashara Hisham an antaliqa bihi ilayhi. Kabla sijamnywesha, kabla hajajibu kwamba nimnyweshe, akasikia sauti ya mwenzake pembeni anaugua vile vile, akaashiria yule Hisham ili nende kwa mtu yule wa pili, mtu yule wa tatu, nikamnyweshe yule, kwa maana kwamba alimuhisi ana kiu zaidi kuliko yeye. Anasema nikaondoka. Anasema nilipofika kwa yule mtu wa tatu, anasema fajiituhu faidha huwa qad mat, nilipofika kwa mtu wa tatu nikamkuta ameshakufa. Kwa hivyo sikuwahi hata kumuuliza. Farajatu ila Hisham, nikarudi haraka kwa huyu wa pili ambaye anaitwa Hisham. Faidha huwa qad mat, nikamkuta pia na yeye amekufa. Farajatu ila ibni ammi fa idha huwa qad mat, nikarudi kwa mtoto ammi yangu nikamkuta na yeye pia amekufa. Angalia hali ya masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu juu yao zilivyokuwa, kila mmoja anataka asaidiwe mwenzake zaidi kuliko yeye, pamoja na kwamba yeye alikuwa na dhiki na shida iliyompelekea kufa moja kwa moja, lakini alithamini zaidi kumsaidia mwenziwe kuliko yeye. Huu ni mfano bora kabisa wa kuigwa ambao Waislamu katika zama zetu za leo, lau kama tungelishikamana na sifa kama hizi za kujitolea kwa ajili ya wengine zaidi kuliko sisi wenyewe, basi Waislamu katika ulimwengu huu wangeweza kuishi kwa raha na amani kabisa, raha ambayo haina mfano wake. Lakini leo tunaona katika vyombo hivi vya habari, tunaona katika mitandao, Waislamu katika sehemu moja katika dunia wana dhiki ya chakula, wana dhiki ya maji, wana dhiki ya maisha, hawana hata pa kukaa. Lakini tunaona katika sehemu nyingine Waislamu wako katika majumba ya kifahari, wanakula vyakula vya kifahari kwa israfu kabisa, kwa fujo, wala hawana habari juu ya ndugu zao wengine walioko sehemu nyingine. Lau kama wangelikuwa Waislamu walishikamana na tabia hii ya Īthār, ingeliweza kutatua migogoro na matatizo mengi ya Waislamu katika ulimwengu. Tukiendelea tena kuangalia mfano mwingine, mfano mzuri wa kuigwa ambao walionyesha masahaba radhi za Mwenyezi Mungu juu yao, ni mfano wa kisa kilichotokea ambacho alikipokea al-Baihaqi fi Sha'bi al-Iman alipokuwa katika mlango wa iman, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kisa kimepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, qala, amesema uhdiya lirajulin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alipewa zawadi mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipewa zawadi ya ra'su shah, yani kichwa cha mbuzi. Mbuzi amechinjwa, kimetengenezwa nyama ile. Kwa hivyo huyu akapewa zawadi ya kile kichwa cha mbuzi. Faqala, akasema baada ya kukipokea, inna akhi fulanan wa iyaluhu ahwaju ila hadha minna. Akasema yule wana aliyekuwa akizawadi kile kichwa cha mbuzi, akasema hakika ndugu yangu fulani pamoja na familia yake, wao watakuwa wanahitajia zaidi hichi nyama hii kuliko sisi. Kwa hivyo anasema qala faba'athahu ilayhi, kwa hivyo akakichukua kile kichwa akampelekea. Baada ya kumpelekea, na yule aliyepelekewa pia akamfikiria mwingine kwamba huyo ana haja na shida zaidi kuliko yeye, na yeye pia akampelekea mtu mwingine, na yule mtu mwingine akampelekea mtu mwingine. Anasema kichwa kile walipokezana, anasema wahidan ila akhar, kila mmoja alimpelekea mwenziwe, hatta tadawalatha sab'atu abyatin, mpaka kichwa kile kilipokelewa katika nyumba saba. Hatta rajaat ila alawwal, mpaka kikarudi tena kwa yule yule wa mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa tukio hili inasemekana moja ni moja katika sababu ya kuteremka aya iliyopo katika Suratul Hashr aya ya 9 ambayo tumesoma, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa. Yani masahaba watu hawa wa Madina walikuwa wanapendelea zaidi watu wengine kuliko nafsi zao, pamoja na kwamba wao walikuwa na shida na dhiki na mahitaji vile vile. Kwa hivyo tunaona jinsi gani ambavyo kitendo hichi cha Īthār kilivyokuwa kina umuhimu mkubwa na faida kubwa katika jamii, kiasi ambacho kama kingekuwa kimepatikana basi kingeweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya Waislamu. Tukija katika ahamiyatul ithar katika jamii, yani umuhimu na faida zinazopatikana na kitendo hichi cha Īthār katika jamii, anasema shekhe huyu, lau lam yakun min fawaidihi illa annahu dalilu kamali liman, lau kama ingelikuwa hakuna chochote kinachopatikana katika kitendo hichi cha Īthār isipokuwa haya yafuatayo. La kwanza, annahu dalilu kamali liman, kwamba Īthār inaonesha ukamilifu wa iman. Kadhalik Īthār inaonyesha husnul islam. Kadhalika Īthār inaonyesha rifatil akhlaq, yani ubora wa tabia, yani tabia za juu kabisa zilizokuwa nzuri. Basi anasema ingelikuwa ni mambo haya tu, la kafa, ingelitosha kwamba Īthār ni kitu kizuri cha kushika. Lau kama ingekuwa tunapata mambo haya tuliyoyataja tu, mambo matatu: kamalul iman wa husnul islam wa rifatil akhlaq. Haya tu tungeyapata katika Īthār, basi ingetosha kwamba ni jambo zuri la kushikamana nalo. Wa kaifa, lakini vipi, unaonaje? Wa huwa tariqun ila mahabbati rabbi subhana, hii Īthār imekuwa ni njia ya kutupelekea sisi katika mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mapenzi ya sisi vile vile kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika wa husulul ulfati baina nnas, vile vile imekuwa Īthār ni jambo la kutupatisha sisi, kuipatisha jamii al-ulfa, mapenzi na mshikamano baina ya watu katika jamii, iwapo watu hao watakuwa ndani ya jamii hiyo wameshikamana na Īthār, kila mmoja ampendelea mwenziwe kheri zaidi, kila mmoja amkinga mwenziwe na shari zaidi, kila mmoja anamrahisishia mwenziwe zaidi kuliko yeye mwenyewe. Wa tariqun lijalbi albaraka, vile vile Īthār imekuwa ni njia mojawapo ya mtu kujivutia na kujikurubisha katika baraka na kupata baraka katika maisha yake. Wakadhalika wa wiqayatun min ashuhi, vile vile kitendo hichi cha Īthār kinapelekea vile vile kujikinga mtu kutokana na shuh, yani ubakhili uliopitiliza, ubakhili uliopitiliza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na yoyote yule ambaye atakuwa amekingwa, ameepushwa, ameokolewa kutokana na ubahili uliopitiliza nafsi yake, basi hao ndio waliofaulu. Tukiachilia mbali yote haya tuliyoyataja, kitu chengine ambacho ni bora kuliko vyote hivi kinachopatikana katika mtu kujipamba na sifa hii ya al-ithar, anasema at-tahalli bi khuluqi al-ithar fihi iqtida'u bin nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu kujipamba na sifa hii njema, sifa ya Īthār, ndani yake kunapatikana iqtida, yani mtu kuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ukiwa na tabia hii, basi wewe ni mfuasi halisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokupeni mtume basi kichukueni, na alichokukatazeni basi kiwacheni. Baada ya hapo tuangalie kisa katika visa vya masahaba ambao walionyesha mfano wa kuigwa wa Īthār. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fab'atha ila nisaihi faqulna ma ma'na illa al-ma, yani alikuja mtu mmoja kama ni mgeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mgeni alipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka ujumbe kwa wake zake Kusikiliza kama je kuna chochote kwa ajili ya kumkirimu mgeni aliyefika. Wale mabibi wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatoa jawabu kwamba ma maana illa alma, hatuna chochote ndani isipokuwa maji tu basi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake akasema kuambia waliokuwepo katika masahaba, akaambia man yudhifu hadha, nani miongoni mwenu ataweza kumchukua huyu kama ni mgeni akamkirimu akawa naye? Faqala rajulun min al-ansar, mmoja katika vijana wa Ansar akasema ana ya Rasulullah, mimi nitamchukua huyu mgeni ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faqal, yule kijana akamchukua yule mgeni akaenda naye nyumbani kwake. Baada ya kufika akazungumza ndani na mke wake akimwambia akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hebu tayarisha namna ambayo tutaweza kumkirimu mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ma indana illa qutu sibyani, akaambia hamna ndani mwetu chochote isipokuwa chakula kilichobaki cha watoto wetu tu, cha watoto wangu tu basi, hamna chingine. Faqal, akasema huyu kijana, hayyi ta'amak wa asbihi sirajak wa nawimi sibyanak idha aradu ashaan, akamwambia kitayarishe hicho chakula chako ambacho umekiandaa kwa ajili ya watoto wako, na halafu taa ile irudishe iwe na mwanga mdogo kabisa, na vile vile uwalaze watoto wako walale ule wakati watakapotaka chakula cha usiku, walaze wasile. Thumma qamat kaannaha tuslihu sirajaha, yule bibi yule mke huyu kijana akatayarisha chakula akawalaza watoto, akaja na taa pale ina mwanga mdogo, lakini akafanya kama anaitengeneza tengeneza, mara ghafla faatfathu, akaizima ile taa. Wakakaa pamoja na mgeni, fajaala yuriyani annahuma yaakulan, wakawa wale watu wawili, bibi yule na mumewe, wanajifanya kama wanakula, kumbe wanamwacha mgeni ale yeye. Anasema fabata tawiyaini, wakalala wakiwa wamejikunja kwa njaa. Falamma asbaha, kulipopambazuka asubuhi, falamma anasema ghada ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yule kijana akamchukua mgeni kumrejesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahika Allahu llaila min fi'alikuma, usiku wa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefurahika kutokana na kitendo chenu hiki mlichokifanya usiku wa leo. Faanzala Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea kuwasaidia na kuondolea dhiki watu wengine zaidi kuliko nafsi zao, hata kama wao wana dhiki na shida. Waman yuqa shuha nafsihi, na yoyote yule ambaye ataepushwa na kuokolewa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao na katika watu waliofaulu. Kwa hivyo hadhihi, kisa hichi kinaonyesha a'la maratibi al-ata wal-badhl, daraja ya juu kabisa ya utoaji, naona na usaidizi, kuwasaidia watu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamtaweza kuupata wema mpaka pale ambapo mtatoa mimma tuhibbun, mtatoa katika vitu vyenu ambavyo mnavihitajia, mnavipenda, muwe navyo, muondoe shida zenu, lakini mukaweka shida zenu pembeni, mukatoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Wama tunfiqu min shay'in, na hamtatoa chochote kile katika kitu, basi fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu anajua kitu hicho. Baada ya hapo Tunataka tuangalie kidogo kwa ufupi sana, tuangalie, tumeona jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyohimiza Īthār. Tumeona vile vile jinsi masahaba walivyoitekeleza Īthār kwa vitendo vyao, na sasa tuna mifano michache au mfano mmoja mchache au miwili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye jinsi gani aliitekeleza Īthār. Anasema jaat mra'atun biburdatin ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke mmoja na guo ambalo lilikuwa linaitwa burda, guo kubwa ambalo linakuwa linafumwa vizuri na kupendeza, amelitengeza mwenyewe vizuri akikusudia kumpa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqalat, huyu bibi akasema, ya Rasulullah, inni nasajtu hadhihi biyadai, hakika mimi nimelifuma hili burda kwa mikono yangu, aksukaha, ili nipate kukuvisha wewe, nikupe hili zawadi uvae. Fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muhtajan ilaiha, akalichukua lile guo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kulihitajia, akiwa ni mwenye kulipenda. Lakini baada tu ya kulitia mwilini, faqama rajulun min as-sahaba, akasimama mmoja katika watu katika masahaba, faqala ya Rasulallah ma ahsanuha aksiniha, sema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni zuri lilioje hili guo, nivishe mimi, nipe mimi, nivae mimi hilo. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ataha iya, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale alilivua na akampa yule sahaba. Angalia kitu kipya ndio kwanza kinaletwa, anakitia mwilini tu, hapo hapo anatokea mtu anamwambia nimelipenda, nipe mimi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kalivua akampa. Vile vile katika kisa chingine anasema uhdiya ila nabii sallallahu alaihi wasallam bita'am wa huwa ja'i'un fadaa ilayhi ashabuhu wa kanu 70 rajulan faakalu washabi'u. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi chakula katika wakati ambao alikuwa na njaa, amefunga jiwe katika tumbo lake kuzuia ile njaa isimuume, lakini kwa kuhisi kwamba masahaba wengine waliokuwepo walikuwa na njaa na ni wengi, basi anasema fadaa ilaihi ashabahu wake katika chakula kile, wakanu 70 rajulan, walikuwa watu 70, faakalu washabiu, wakala katika chakula kile na wakashiba. Kwa hivyo hii ni mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani alivyokuwa ana dhiki, ana shida, lakini akatanguliza shida za watu wengine zaidi, akatanguliza shida za watu wengine zaidi kuliko nafsi yake. Na hili ndilo jambo ambalo lilimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kupendwa na masahaba wake, kupendwa na wafuasi wake, mapenzi makubwa, mapenzi ya watu waliokuwa tayari kujitolea nafsi zao, kujitolea mali zao, kujitolea kila kitu chao, lakini waweze kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na waweze kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama tulivyoona, tabia hii ya Īthār ni tabia ambayo athari yake na faida yake ni kubwa kiasi ambacho kama itatekelezwa vizuri kabisa kama vile ambavyo inapasa, basi Waislamu leo wangeweza kutatua shida zao nyingi miongoni mwa shida ambazo wako nazo. Tukitoka hapo, tunataka tumalizie mazungumzo yetu kwa kuangalia hukumu ambazo zinaweza zikapatikana katika suala hili la Īthār. Yani Īthār ina hukumu gani? Īthār itategemea mazingira itakapopatikana. Kuna wakati Īthār inakuwa ni wajibu. Īthār kuna wakati inakuwa ni wajibu kwamba mtu lazima hapa atekeleze Īthār, na kuna wakati inakuwa ni mubaha, yani ukifanya sawa, ukiacha hamna neno. Lakini kuna wakati inakuwa ni haram na kuna wakati inakuwa ni makruhu. Kwa hivyo Kila sehemu mojawapo inategemea mazingira yatakayokuwepo, basi hapo ifanyike. Kwa mfano, ikiwa tunaona watu waliokuwa na tabia za ithar, watu wenye tabia za ithari sana ni walevi. Kama mtakumbuka, walevi wa sigara, walevi wa kulewa, ulevi huu wa kunywa, walevi wote wale. Akitokea mmoja anacho kitu kidogo cha kupitisha ule ulevi wao, basi yuko tayari kusamehe yeye, ampe mwenzake. Naona wanagaiana, utaona wanavyogaiana sigara japo kiduchu, yeye watagaiana hiyo hiyo, hakikamatiki, lakini hivyo hivyo wanagaiana, anaona bora amsaidie mwenziwe. Sasa hii ni ithar, lakini ithar hii ni haram, kwa sababu kile wanachosaidiana ni kitu cha haram. Kwa hivyo hii itakuwa ni haramu, pamoja na kwamba ukiangalia utaona mtu anafanya jambo zuri, kamsaidia mwenziwe, anamwonea huruma apate, lakini apate nini? Apate kitu cha haramu. Kwa hivyo hii itakuwa ni haram. Lakini itakapokuwa kitu ni cha mubaha, yani inaruhusiwa wewe ufanye au usifanye, kwako si tatizo. Kwa hivyo ukimfanyia mwenzako ithar, basi hapo itakuwa ni mubaha, jambo hilo itakuwa ni mubaha kumfanyia yeye au kulifanya wewe, haitakuwa na tatizo. Lakini kuna wakati kitu hichi ambacho unatakiwa wewe kukifanya kwako wewe ni faradhi ukifanye, ni lazima ukifanye, na usipokifanya basi itakuwa ni dhambi, umepata dhambi. Kwa nini kukifanya? Katika mazingira kama haya ukafanya ithar, ukamtanguliza mtu mwingine zaidi kuliko kukifanya wewe, ambayo kwako wewe ilikuwa ni wajibu ukifanye, ukamtanguliza mtu mwingine ambaye haikupaswa yeye afanye, basi utakuwa utapata dhambi. Kwa hivyo ithar hapa itakuwa ni haramu. Tuchukulie mfano kama kuna jambo limetokea, wewe pale pahala ulipotokea ni pahala ambapo kiwango chako cha elimu, ujuzi wako, uelewa wako, ufahamu wako ni mkubwa kuliko walioko wengine, lakini pakatokea jambo ambalo wewe ulitakiwa kwa nafasi yako ulionayo ya uelewa ulifanye lile jambo, lakini ukasema bora afanye fulani, ukamtanguliza yeye kuliko kulifanya wewe. Basi hii ithari hii ya kumtanguliza yeye katika jambo hilo itakupelekea wewe kufanya jambo la haramu. Inawezekana haramu, ukampeleka mtu akalifanya lile jambo, badala ya kulitengeneza likaharibika, badala ya kuleta faida likaleta hasara, itakuwa umefanya jambo silo. Pahala ambapo Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe kwa una uwezo zaidi wa kulifanya, lifanye hilo suala ili lilete faida, kama alivyofanya Nabiyullah Yusuf alayhi salam wakati alipotoa maelekezo ya kwamba tulime katika mashamba yetu, tuweke akiba, kwa sababu kutakuja miaka inayokuja huko mbele, kutakuja miaka ya ukame. Basi Yusuf alayhi salam akamwambia mfalme aliyekuwepo, kama mimi niweke niwe msimamizi wa haya maghala katika kugawa chakula. Yusuf aliangalia akaona kwa watu waliopo, akiwekwa mtu ambaye hana maarifa, hana imani, hana dini, hichi chakula hakitaleta faida, kitaleta hasara. Lakini akajitokeza mbele na kusema kwamba niweke mimi katika usimamizi wa maghala haya ya chakula. Kwa hivyo ithar ni kitu kizuri, lakini ithar katika jambo ambalo kwako wewe ni wajibu ulifanye, haitokupasa kufanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la haramu. Lakini vile vile ithar, kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitumia, vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukavitumia katika ithar. Kuna al-ithar bil mal, yani mtu unamtanguliza mtu, yani hizi ni njia ambazo tunaweza tukazitumia katika kuwatanguliza watu. Kwa hivyo unaweza ukawatanguliza watu kwa kuwapa kitu katika mali, pengine wewe una uwezo wa mali, kwa hivyo ukatanguliza kuwapa katika mali ili waweze kunufaika na mali ile yako wewe. Lakini kuna al-ithar bit-ta'am, unaweza ukatanguliza watu kwa kuwapa chakula, bali wenye shida ya chakula, kwa hivyo ukawatanguliza kuwapatia chakula kuliko wewe mwenyewe nafsi yako. Lakini vile vile kuna al-ithar bil-waqt, yani kuwatanguliza watu kwa wakati.
Yani wao wana shida, lakini shida yao itatatuka iwapo wewe utatoa wakati wako kuwashughulikia. Kwa hivyo utatumia wakati wako katika kuwasaidia watu wenye shida, sawa sawa ikiwa katika kazi za nyumbani au kazi mbali, au shida zao mbalimbali walizonazo. Lakini pia kuna al-ithar bil ma'lumat, yani kuweza kuwatanguliza watu wengine katika shida zao, katika dhiki zao kwa maalumat, yani elimu ulionayo, uzoefu ulionao katika mambo fulani, ukajiona kwamba unao uwezo wa kuweza kuwasaidia hawa watu. Wao wanahitaji mtu kama wewe, lakini wao hawana uwezo wa kumwajiri mtu kama huyo kuwasaidia katika shida zao. Wewe upo, tanguliza shida zao kuzitatua badala ya kuweka maslahi yako binafsi wewe kwanza, ukaona mimi nitakwenda kuwasaidia wale, sasa mimi nitakula nini? Hapana, tenga muda wako, tatua shida zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutafutia njia ya kupata riziki yako ya kula na utaishi vizuri. Ila huna atawaqaf. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.